Ero amba Yesu, amba mwami, amba papa, amba, amba Yesu, amba papa, amba mwami, ero, roho, amba, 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 mwanyanyoko, omwararenge, amba papa, amba Yesu, amba, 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 e papa, e amba, e roho, amba papa, e amba mwami, amba Yesu, amba papa, amba mwami, amba, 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 Yesu, amba, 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 roho, amba, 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 hey!
Amba. Amba.
Amba, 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 Papa Yesu, omwami papa, esembolanga, omwami wanje, eiwonyala, omwami wanje, eiwonyala, omwami papa, amba Yesu, ewa misambwa, ewa misambwa, ewa misambwa, ewa maloko, ewa marisi, amba, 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 Yesu wangu, amba papa, mwami, amba, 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 hey!
Kapate na kudhihirika zaidi ya yote, ukayatende makuu yako. Ninakuinua nikisema ni asante, maana Baba umetenda. Anapotoka ukamuhifadhi, anaporudi ukamuhifadhi, ukampe favor popote anapokuwa. Zaidi ya yote akaone matendo yako makuu katika jina la Yesu. Twaomba na hata tukiamini. Mtu wa Mungu sema amen. Amen and amen. Hey. Ambia mwenzako hey. Unajua leo ni birthday yangu. Hata nilikuwa nimesahau. Ambia mwenzako pastor anaongeza hekima na maarifa. Unajua ukiongeza miaka unakuwa mwerevu zaidi. Haya, elekeza mikono hapa sasa hii. Ambia mwenzako hii ni turiki. Simuniimbie happy birthday. Hello? Ambia mwenzako hata ukizeeka unaimbiwanga happy birthday. Hallelujah. Amen. Amen. 48. Unajua watu wanafichanga miaka yao. Miaka ni siri. Ukiuliza mwanadada kila wakati 18, last year alikuwa 19, this year anakuwa 18, next year 17, anasemanga niko bado under 20. Ambia mwenzako jivunie miaka yako. Ni baraka. Hello? Uliza mwenzako unafikiria 48 years ni mchezo? Nimezeeka kivyangu na mimi ni mzee kivyangu. Bwana Yesu asifiwe. Na zawadi hii Baba, katika jina la Yesu, I want to thank you for this gift as they celebrate in my birthday. I want to speak of your blessings upon their lives. May you meet every need of their lives. They will never be stranded. As they have celebrated with me, may they be celebrated in their lives in the name of Jesus. Baba, saidia yote ukafungulie malango na madirisha popote kimetoka.
Baba, ukawarudishie mara 100 katika jina la Yesu Kristo. I also thank you for the gift of life. You have preserved me for these 48 years. I'm so grateful. I say thank you. Give me more grace, more anointing, and more wisdom as I continue serving you. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Mama Maki, uko wapi? Hallelujah. Unajua huyu ndio my personal assistant. Unaweka hata pesa unaweka. Hata pesa unaweka. Ambia mwenzako hii mambo ya kuficha ficha mfuko ukigeuka mama akikuuliza kitu unatakaje? Yaani unafikia ni kama unakaa na Alshababu. Akigeuka pande hii, sema kile unataka. Ambia mwenzako acha kuficha mfuko. Au kuoa jambazi. Uliza mwenzako ulioa jambazi? Na mbona unaficha vitu sana? Simu iko na mapattern inaongezwa na secret code kama 3. Ukiingia WhatsApp code, ukiingia Facebook code, ukiingia sijui wapi code. Uliza mwenzako hizo code zote ni za nini? Na unaficha nani? Kama umeweka code kwa simu yako, inua mkono kwa roho yako. Bwana anakuona mpaka rohoni mwako. Kama umekaa karibu na mzee, mwambie toa code kuanzia siku ya leo. Unless na wewe ni janglis. Unajua jangili? Jangili anapata na janglis. Sasa wanakuwa majamba. Majamba si wawili wanataimiana. Nikikuwahi na kuwahi, ukiwahi. Unajua kuna mzee hawezi kuacha pesa ya mama ya mke wake akipata inaregarega. Ui. Mama mwingine akipata pesa ya mzee, na akiulizwa nani amechukua anasema hakuna. Ambiwa mwenzako mashetani inakaanga kwake inachukuanga vitu. Mbona hamtaki kuongea kwani umekamatwa hapo? Ongelesha mwenzako muulize tabia ya kuchotoa toa vitu wachana nayo. Ukihitaji omba utapewa. Na wewe mzee kama ni mali ngumu legeza mkono. Hapana kaa birika, legeza. Yes dada. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa dada huyu. Aliingia katika madhabahu akiwa na kilio. Na Baba, tulipoomba na umejibu na umetenda. Tazama ameleta shukurani katika siku ya leo kusema ni asante kwa kumtendea. Ninakuomba ukazidi kutenda na zaidi, kazidi kumpa na favor. Kila vitisho vya wanadamu, vitisho vya maadui havitafanikiwa juu yake. Natangaza Isaya 54:17, hakuna silaha itakayobuniwa kinyume chake itakayofanikiwa katika jina la Yesu. Wabariki wanapotoka, wabariki wanapoingia katika kazi ya mikono yao, wakaone kuzidishiwa, wakaone kupanuliwa, wakaone kuinuliwa in the name of Jesus. Ukawape uzima na afya njema na ukawekee ulinzi wa kiungu kila wakati in Jesus name. Twaomba na hata tukiamini, sema amen. Mzee Peter. Baba, katika jina la Yesu namwombea Mzee Peter na mzingira kwa damu ya Yesu Kristo. Tunafunguisha malango ya baraka katika maisha yake. Popote kuna kukwamishwa, tunatangaza every spirit of delay na ikafike mwisho. Wacha na kauone mkono wako na nguvu zako. Mtetee na ukapata na kumtenda wema pamoja na jamii yake. Kilicho chake na kinapaswa kufika mikononi mwake, wacha ukakiachilie in the name of Jesus Christ. Waomba na hata tukiamini. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Ningependa fungua katika Biblia yako the book of John chapter 5. John chapter 5 verse 5 to 7. Yohana 5 mstari wa 5.
Yohana 5 mstari wa 5 hadi 7. Because of time, the book of John chapter 5 verse 5 to 7, and the book of First Chronicles chapter 12 verse 22 only. Ningeomba tusomewe kwa Kiswahili ili kila mmoja akapate kupokea. The book of John chapter 5 verse 5 to 7. I'll read in the New Living Translation anapoendelea. Ni vyema fungua just First Chronicles as I read John, you read First Chronicles. Inasema katika Yohana 5 mstari wake ni wa 5 hadi wa 7. And this is what the Bible says. Crowds of sick people, blind, lame, or paralyzed, lay on the porches. One of the men lying there had been sick for 38 years. When Jesus saw him and knew how long he had been ill, he asked him, "Could you like to get well?" "I can't, sir," the sick man said, "for I have no one to help me into the pool when the water is stirred up. While I am trying to get there, someone else always gets in ahead of me." Ujumbe katika mchana wa leo ni kuwa you need men. Ukiweza unaweza sema you need people. Angalia mwenzako mwambie unahitaji watu. Geukia wa kushoto kama uliongelesha wa kulia, kama uliongelesha wa kulia, ongelesha wa kushoto. Ongelesha watu ine wanaopakana na wewe, kushoto, kulia, mbele na nyuma. Mwambie unahitaji watu. Ehe, msimbuliwe, mwambie unanihitaji. Mwambie nami nakuhitaji. Tunahitajiana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie huwezi bila mimi na mimi siwezi bila wewe. Sisi wote tutaweza kwa uwezo wa Bwana. Sema amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Katika mahali tumesoma the book of John, Yohana 5 mstari wa 5 hadi 7. Yesu akaingia katika pool of Bethsaida. Na pale walikuweko watu wengi ambao walikuwa wajiwezi. Kulikuwa na vipofu, kulikuwa na viwete, watu wa magonjwa mbalimbali. Na katika birika hili malaika alikuwa anashuka once a year. Anapotibua yale maji, mtu wa kwanza kuingia ndani yake alikuwa anapokea uponyaji. Na kuna mtu mmoja hatujapewa jina lake, alikaa pale for 38 years. Na maandiko mahali tumesoma, Yesu akajua huyu mtu amekaa pale kwa muda mrefu, na akaja kama mwanadamu ili kumsaidia. Na akamuuliza, je, ungependa kupona? Jamaa akasema siwezi. Kwa nini huwezi? Akasema sina mtu wa kunisaidia. Kwa hivyo wenye walikuwa na watu walisaidiwa, wakapona na wakaenda manyumbani. Na Yesu akamwambia, na jamaa huyo hakuwa na ufunuo ya kwamba Yesu amekuja kama mwanadamu wa kumsaidia. Akamwambia, wewe your miracle haitatokana kama wengine, hautaingia kwenye maji ndio upone. Akamwambia, beba godoro lako na uende. Sikiza mpendwa, katika siku ya leo Mungu anajua shida yako na anajua ni muda gani shida yako imekaa, na ako tayari kusuluhisha hiyo shida yako. Na shida yako ndio isuluhishwe, inahitajika Mungu na mwanadamu washirikiane, ndio mkutane na wao na upate suluhisho. Bwana Yesu asifiwe.
There's a day pastor alikuwa anafundisha hapa about the soul, the mind and the body. Mungu is a spirit. Na akiwa spirit, mwenye amepewa mandate ya kuoperate here on earth ni mimi na wewe. Hello? Kwa sababu we can relate. Roho ama Mungu akaja, wengi tutatishika. Na kwa hivyo kile kinafanyika, anatumia mwanadamu aidha kujibu ombi lako ama kuleta jawabu la ombi ambalo umekuwa ukiomba. Na kwa hivyo katika mchana wa leo, kuna watu wengi katika maisha yao wanasema, I don't care, I don't need people, I live on my own. Lakini sikiza nikusaidia mpendwa, unahitaji wengine. Hata uwe na pesa, uwe na kisomo, uwe na cheo, you need people. Na katika ibada ya leo, ningependa ujue human life cannot succeed without the help of God and man. Hallelujah. For you to become what God wants you to become, lazima Mungu atatumia mwanadamu. Na katika mchana wa leo nimekuja kukuombea Mungu akuinulie watu watakao kuwa suluhisho katika maisha yako. Na katika maisha kuna aina ya watu ino utakutana na wao. Kuna watu watakuongeza plus, na kuna watu watakudivide, kuna watu watakusubtract, na kuna watu watakumultiply. Katika hao unataka watu aina gani? Wa minus? Eh? Wa division? Unahitaji watu ya plus and multiplication. Salimia mwenzako mwambie kuanzia siku ya leo Mungu akuletee watu katika maisha yako wenye watazidisha kile kilicho ndani yako, wenye watapiga times kile kilicho ndani yako kiongezeke mara kadhaa katika jina la Yesu. Kila mwenye kuja kung'oa na kukupunguza na kukugawanyisha, Mungu na awaondoe kutoka maisha yako katika jina la Yesu. May God raise you people who can add you and multiply you. Iko watu unaweza husiana na wao hata kama ulikuwa unaendelea vizuri, grafu yako itaanza kurudi chini mara moja. Iko watu unaweza kutana na wao hata kama ulikuwa chini, grafu yako inaanza kupanda. Iko watu utakutana na wao kwa uwezo kidogo uliokuwa nayo, unapigwa mara kadhaa na unashangaa, watu wanashangaa ni nini imefanyika na huyu. Hilo ndilo ombi langu katika jina la Yesu. May God send us men who will increase us, who will multiply us and make us a better we in the name of Jesus. Say amen. Ningependa nizungumuze mambo sita men ama people can do to your life, and I finish as we pray. Na hao watu ningependa kuongea ni watu tunaita destiny helpers. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wale watu Mungu anatuma kukusaidia kutimiza hatima yako. Jambo ama faida ya kwanza, they give you direction to your destiny. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo your destiny helper carries your direction. Anaweza kuwa ni mtu wa kudharau, anaweza kuwa ni mtu mkiwekwa viwango moja mtoshani, lakini amebeba your direction. Mfano mzuri, Naaman alikuwa ni commander, ni mtu alikuwa na cheo chake, ni mtu alikuwa na mali yake, lakini alikuwa na mfanyikazi ambaye ni housemaid. Wakati alipigwa na ukoma huyu Naaman akakosa matibabu katika Israeli yote. Maandiko yanasema a maid akaja akamwambia, there is a servant of God from where I come Huyo shida zako atazitatua. Na maandiko yanasema Naamani alifunga safari akaja kwa mtumishi wa Mungu. Alitarajia mtumishi wa Mungu amuombee, aprophesy, amuanoint. Mtumishi wa Mungu akamwambia enda na uoge mwili wako kwa mto. Jamaa akaanza kuargue, kwetu hakuna mito safi, kwa nini kuje kuoga kwa mto chafu kama hii? Lakini alipotii akaulizwa, je, kama ungaliambiwa ufanye jambo kubwa si ungalifanya? Kwenda kuoga tu ni shida. Naamani akaenda akaoga, alirudi ngozi yake kama ya mtoto mdogo. Nani alimsaidia na kumpa direction? Ni yule maid ambaye ako chini kabisa. Angalia mwenzako, mwambie heshimu kila mtu aliye karibu na wewe. Hata huyo msichana wa kazi mheshimu, hata huyo mwenye anakusaidia kazi mheshimu. Amebeba kitu katika ndani yake, anaweza kukusaidia katika jina la Yesu. We have seen drivers, personal drivers, wana give up wadosi yao na wanawawa. Ni mtu unaweza dharau, ni driver yako, lakini amebeba maisha yako. We have seen the security people. Anaweza kuwa ndiye anakuchunga, maisha yako umeyaweka kwake, na kumbe yeye ndiye anafanya njama, anakumaliza. But if God has given you right men around you, shukuru Mungu na umwambie Baba, endelea kutuma watu watakaonisaidia kunipatia direction in life in the name of Jesus. Ambia mwenzako popote unahitaji mwelekeo, Mungu akutumanishie watu watakaokupa mwelekeo, sio watu watakaopoteza wewe mwelekeo katika jina la Yesu. Kuna wengi wamekuwa misled. Tunaona mtu anaitwa Eli. He was an old prophet. Alikuwa amezeeka. Mungu amtumii tena. Na maandiko yanasema Samueli akasikia Mungu akimuita, lakini hakujua ni Mungu, akafikiria ni Eli. Akaenda kwake akamwambia, umeniita? Akamwambia sijakuita, enda. Samueli akarudi mara ya pili, akamwambia umeniita? Akamwambia sijakuita, enda. Na kwa mara ya tatu Eli, kwa sababu alizoea Mungu akinena na yeye, akakumbuka nilipokuwa at my peak Mungu alikuwa ananena. Akamwambia akikuita sasa sema niko hapa, nena nami. Na alipopata direction, Mungu alinena na Samuel and he became one of the greatest prophet. May God send people unto your way watakaokupa direction ya kikazi, direction ya marriage, direction ya biashara, direction ya wokovu. Hautapotea njia. Sema amen. Number 2, your destiny helpers carry your provision. Nataka mtu asome Genesis 14 verse 17 to around 21, 22. Tunaona Abraham anakutana na Melchizedek, the king of Salem, na anampa mikate na divai. Hebu soma hapo tusikie. Yaani mtu ambaye Mungu ametuma katika maisha yako amebeba your provision. Anaweza kuja na akakutana na hitaji lako. Abraham alikuwa ametokana kupigana vita, anakutana mfalme aitwaye Melkisedek wa Salemu, na alikuwa ni kuhani mkuu. Biblia inasema ni kwamba alikuwa amebeba divai na mkate akampa, na yule akambariki akasema na ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kile nataka tu kusema ni kwamba mtu wako na mkate anaamua kukupatia. So your destiny helpers, they will be your provision. Ninakuombea katika mchana wa leo. Kuna maono uko nayo, kuna mpango uko nayo, lakini ukipiga mahesabu huoni kama inawezekana. May God raise you helpers ambao wata provide for your vision, for your project in the name of Jesus. Sema amen. Tingiza mwenzako mwambie Mungu akoroge watu, awakoseshe amani mpaka wa supply to your needs, to your project. Ukihitaji expertise, akuinulie wenye wako na skill. Ukihitaji mawaidha, akuinulie wenye mawaidha. Kila kitu unahitaji ndio ufanikiwe. Mungu akuinulie watu hao katika jina la Yesu. Inua mkono, sema Bwana, na kuomba kuanzia siku ya leo nitumie watu watakao carry my provision. Sitakuwa stranded in life. Wherever I may require finances and I may not have, because you are the Father, gold and silver ni yako. Tuma watu walio na silver and gold wa provide to my project, to my need, in the name of Jesus. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Hii ndio unasikia mtu anakuambia nasikia nikubariki, na hamna uhusiano, sio ndugu yako, sio baba yako, sio dada yako, sio relative yako. Anasukumwa na Mungu, anakoseshwa amani, anaambiwa leo hautalala kabla hii uchapelekea mama fulani, uchapelekea baba fulani, uchapelekea fulani. Hiyo ndio neema naomba ikashuke kwa ajili ya kanisa la Mungu katika jina la Yesu. Ninatabiri hata hili kanisa, Mungu atuinulie destiny helpers who will come and do something kwa ajili ya kazi ya Mungu. Not everything you must sweat. Kuna zingine nasikikwa ni grace of God. Ikiwa kila kitu yako lazima usweat, then there is no room for God to be glorified. Angalia mwenzako mwambie, kama kila kitu yako lazima utoe jasho, then Mungu hajapata nafasi. Kuna mahali inafika unaona umefika mwisho na Mungu anatumana. Sema Mungu anatumana. Nashukuru Mungu, ukuta ilimea na iliisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alisumbua mtu mahali akasema eti nini, au ukuta imee na ikamea. Natangaza kutoka madhabahu, gate nayo ikuje. Mwenzako, unajua ukiona Mungu kuwa mdogo atakuwa mdogo. Ukiona Mungu kuwa mkubwa atakuwa mkubwa. It depends on your revelation who God is in your life. Uliza mwenzako, Mungu ni nani kwako? Kando na kuwa mwokozi, is he your provider? Is he your supplier? Is he your deliverer? Is he your healer? Ona Mungu anasema I am whom I am. Yaani atakuwa kile unataka akuwe. Ukitaka akuwe tu mwokozi atabakia salvation. Utabaki ukisema Bwana asifiwe, niliokoka 2020 ama 2040 mpaka wa leo sijaona kitu ya kunitoa kwa Mungu. Wokovu utakuwa nayo, lakini kuna another dimension ya Mungu hautamjua. Ambia mwenzako, korogeka kiroho. Mungu akoroge watu wenye wamebeba jawabu lako. Kuna vitu zingine your money may not do. Kuna vitu vingine your business may not do. Kuna vitu vingine your payslip may not do. But God is able to do. Kwa sababu Mungu hawezi toka mbinguni, lazima atumie mwenye mko na yeye. Atakwambia my sister, nasikia nikubariki. What if? Do you believe? Nikuulize swali, kama maana wewe ni mwana power. Do you believe besides us God can use anybody to build his church hapa Bugeni? Uliza mwenzako, are you sure? Ama unaongea kwa sababu hutaki pastor kuona kama suspect? Unajua kuna mtu anaongea kwa sababu hataki pastor muone kama suspect. But nisikize na nisikize. Na leo naongea ikiwa tarehe 1 mwezi wa 12. God will raise helpers. And the work of God itainuka. Atakutumia wewe pamoja na wengine. Mungu ataguza from I don't know where. Ataweka mzigo ndani yao. Yaani kabla hajamwaga mawe hapa hatasikia amani. Kabla hajafanya ABCD hatasikia vizuri. Inua mikono yako sema, Mungu tunaitisha destiny helpers. Wherever they are, wakuje na provision, wa provide for the vision in the name of Jesus.
Wa provide for the building of the house of God. Wa provide everything that is required. Kile shetani anafanya katika maisha ya mtu, akijua anaenda kufanikiwa, anakuzuia usikutane na your helpers. Saa zingine anafanya mambo inakuwa magumu for your helpers. Mtu chukua nafasi, ombea your helper, ombea helpers of this ministry wherever they are. Mungu awafanikishe. Wanapofanikiwa, they will do something in return for the house of God. Ndio Mungu aitwe Mungu. Hallelujah. Naiona kwa ndoto na naipossess spiritually, nimeipossess na ngojea manifestation yake. Na Mungu achokore pesa, akoroge yeyote yule, kama ni destiny helper apewe pesa yenye atasikia ana amani mpaka abariki pasita na gari Malindi. Sema Malindi. Malindi ni ile mguu kubwa. Uliza mwenzako, maono yako ni yapi? Tunataka Mungu ainuliwe katika mji huu, na atainuliwa kupitia kila anafanya katika maisha yako. Nataka ubarikiwe mpaka ukuwe suspected kama umekuwa Illuminati. Lakini sio ile, kwani Illuminati iko na nini ya kupeana? Na Mungu wetu ni mwenye vyote. Hebu simama, tembea kidogo. Si tulipossess Busia hii. Sasa ambia Mungu hiyo vitu mzuri mzuri sasa ikuje. Hiyo nyumba ikuje, hiyo shamba ikuje, hiyo gari ikuje. Hilo shamba la kanisa liongezeke. Hiyo kanisa ijengwe orofa 3 kwenda juu katika jina la Yesu. Haya kabayata. Vile Mungu unainua huduma hii na mimi uniinue. Maana kanisa sio jengo, kanisa ni watu. May God send you men who will be carrying your provision. Salimia mwenzako mwambie congratulations. Na mwambie hivi, ukiona niko na Prado usishangae. Mwambie ukiona niko na Vitz usishangae. Ukiona niko na ISIS kama hiyo ya pasta usishangae. Ukiona niko na Demio usishangae. Ni Mungu atakuwa ametenda. Ambia mwenzako pongezi, pokea, pokea. Na kusukuma kwa haraka upokee na mimi nipokee. Unaweza kaa. Bwana Yesu asifiwe. I like when I confess my faith. Unajua mimi kama kuna neema Mungu amenipa, I speak things like a joke and they become. Naweza ongea ukaona ni msao pastor anaongea kutufurahisha, lakini ninapoongea kuna kitu kinaumbwa katika ulimwengu wa kiroho na mwishowe lazima kitaonekana katika jina la Yesu. Ambia mwenzako shika koti. Number 3, they carry your burdens or cross. Matthew 27:32. Wakati Mungu anakutumia watu, wanabeba mzigo wako ama msalaba wako kana kwamba ni yao. Kuna mtu ambaye alikutana na Yesu, Yesu akiwa amebebeshwa msalaba anaelekea kusulubiwa kule Golgotha. Na walikutana mtu anaitwa Simeoni Mkirene, wakamlazimisha kubeba msalaba wa Yesu ndio Yesu arelax. Ambia mwenzako, nakoroga watu na neema ya kuwalazimisha wabebe mzigo yako, wabebe msalaba yako kana kwamba ni yao, pasipo na kunungunika. Hebu soma Matthew 27 verse 32. Angalia mwenzako mwambie Mungu akutumanishia watakaokubebea mizigo yako in the name of Jesus, watakaobeba msalaba wako. Ambia mwenzako kuna watu naona wanasurutishwa kiroho, watasukumwa kiroho kufanya jambo kwa ajili ya maisha yako katika jina la Yesu. Wakati Mariamu anaenda kwenye kaburi asubuhi Sunday, wakawa wanasemezana, nani atakaye tuondolea jiwe?
Nani atakayetuondolea jiwe? Mungu akasikia. By the time anafika, malaika alikwisha bingirisha jiwe. Ambia mwenzako Mungu atumane kuanzia leo. Chochote kimekuwa mzigo mzito kwako, Baba achilie msaada kwa ajili yako. Ukute jambo hilo lilikuwa ngumu likuwe nyepesi na likawe rahisi, mpaka usema Mungu, I never knew you this way. Sikujua kama unaweza nifanya hivi. That is what God is able to do. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Mungu akuinulie watu watakaobeba msalaba wako, watakaobeba your burdens, atakayebeba shida yako kama shida yake. Mara nyingi umekosa kusaidika kwa sababu Mungu ama shetani amekuficha kutokana na your helpers. It is my prayer, may God help somebody. Ambia mwenzako kuanzia, msalimie, mwambie kuanzia leo vile nimekusalimia, usalimiane na your helpers. Yaani kila mtu utakutana na yeye atakuwa ametumwa na Mungu kufanya kitu katika maisha yako. Kila mtu utakutana na yeye anakuambia nasikia, nasikia. Ambia mwenzako ehe, endelea kusikia. Nasikia, nasikia. Raundi hii sio mshene. Atakwambia I feel in the spirit to do this. I feel in the spirit to bless you. I feel in the spirit to buy you a shoe. I feel in the spirit to buy you a suit. I feel in the spirit to do shopping for you. There are people God is sending to carry your burden, to carry your cross. Watabeba shida yako kana kwamba ni shida yao, maana wametumwa na Mungu. Hawatanung'unika, hawatalalamika. Unajua kuna mtu anaweza kukusaidia na bado ananung'unika, huyu hajatumwa na Mungu. Unajua kuna connection yenye ikusaidii. Unajuana, nasema najuana na gavana ya Busia, najuana na mbunge ya kwetu, najuana sijui na nani, lakini hawezi kukusaidia hata shilingi 100. Hii connection mimi naongea ni connection yenye ita change your life completely. Yenye mtu anakuunganisha, kama ulikuwa huna kazi unapata kazi. Kama hukukuwa na cheo unakuwa na cheo. Kama hukukuwa na chochote unakuwa na kitu. Ambia mwenzako napokea hiyo neema. I receive the grace of connection. Uliza mwenzako nini itafanya nikukumbuke wewe? Hallelujah. Number 5. They are your advertisers. They advertise you. Naambia mwenzako ukipatana watu kama hao unaenda mbali. Unajua kuna watu ya negative advertisers na kuna positive advertisers. Negative advertisers ni wale wanaenda kila mahali wakiongea jina lako kwa ubaya. Lakini the real destiny helper, kila mahali akienda unasikia anasemanga hivi, tuko na pastors wazuri. Wakati wengine wanasengenya mapasta yao, wewe unasema mimi yangu hakuna kitu naweza sengenya. Ambia mwenzako unaongeanga nini? Wakisengenya ya kwao na unasema hey, wachana ya kwako, ya kwetu ndio imetushinda. Ni janglis. He is a poster and not a pastor. Na kuombea Mungu akupe helpers wenye watakuadvertise. Uko na kitu fulani, akisikia mwingine akiuliza namwambia hiyo najua mtu ako nayo. Simu inapigwa, mama fulani, baba fulani, kuna mteja hapa anataka 1 2 3 na kazi imekamilika. Those are the people we need. Lakini unakuta wengine they are caterpillars. Anawekelea power saw chini, anakata paka inaanguka chini po. Ambia mwenzako Mungu akuondolee makatapila yote, akuletee pillars in your life. Wewe vile unanyamaza mambo yako itanyamaza tu, na vile unaongea mambo yako itakuwa inaongea. Mwambie Mungu akuondolee makatapila wako kukatakata, waondoe kabisa.
Lakini wakukuadvertise vizuri, wanaongea juu ya uzuri wako, hao ndio Mungu naomba akukutanishe. Wanaongea kile kilicho ndani yako, wanakipackage, wanaringia kila mahali wakitembea, statement iwezi isha kama hajataja jina lako kwa uzuri. Hello? Uliza mwenzako, unatembeleanga mapasta yako kivipi? Unapoanza kuongelelea pastor unamwongeanga aje? Hello? Unapoongea Omoke unamwongeanga aje kwa washirika wale wengine? Bwana Yesu asifiwe. Eti pasta yetu wakisengenya yao vile anawindana na skati. Eti pasta yetu ako na ugonjwa ya scatriosis. Sisi unaongeanga nini? Unajua mnaambianga watu, eli mwenye anakusengenya ukiwa nasikia. Na watu wanadamu ni viumbe hatari. Atakuchimba, atakukata. Leo hii kufa. Atasimama kwa matanga, anajua vizuri anadanganya. Eti amelala hapa. Uongo, crocodile tears. Kama kuna kitu unaweza fanyia mtu, mfanyie ikiwa anaona, akwambie thank you. May God bring you advertisers upon your way. Kuna mtu ambaye alienda mbele za Sauli in 1 Samuel chapter 16 verse 18, akaongea uzuri wa Daudi, kasema kuna kijana wa Yese, ni mtu ambaye ako na ujuzi wa kucheza kinanda, ni mtu ambaye ni warrior. Yaani akamlimbikizia sifa mpaka Sauli akasema aletwe. Na kweli alipoingia, he proved the point. Ni ombi langu katika mchana wa leo, may God raise advertisers for you. Wale Mungu ataleta kwako wa kutangaza kwa njia mzuri, sio watu wa kwenda kukuchomea picha, sio watu wa kwenda kukuharibia jina, lakini watu ambao watakujengea jina na wakutangaza kwa njia mzuri. Sema amen. Na mwisho kabisa, as I finish, they are your season carriers. They carry your seasons. Yaani watu wanabeba majira yako. Kitu moja inafaa uelewe, vile tuko hivi, kila mtu kuna neno Mungu ameliachilia kwake, lakini mambo mengine tumeyanenewa hayajatimia. It's waiting for the appointed time. Kuna watu Mungu anaweza leta katika maisha yako, lile neno lenye Mungu alinena juu yako likakuwa affected na lifanyike kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni ombi langu Mungu akukutanishe na watu ambayo wakiingia kwako majira yako ya kumanifest ianze kuonekana. Kile umengoja kwa muda mrefu kianze kuonekana. The appearance of a man is the appearance of an answer. Siongei man as a man vile mnajua, na refer man hapa mtu. Tumeelewana? Naongea kuhusu mtu. If a man don't appear, you may die without manifestation. Ndio unaona huyu jamaa alikaa pale 38 years maana hana mtu. Lakini Yesu alipokuja kwa ishara ya mtu, mambo yake ikabadilika. May God send you people upon the way that will change your life, that will change your destiny, that will make your prophecies to be fulfilled in the name of Jesus. Every time your season changes, it comes with the appearance of a man. So, ni ombi langu as I finish, wacha Mungu akuletee watu hawa. One, watakupa nini? Direction. Two, watakupa nini? Provision. Three, watakupa nini? Kama ulikuwa unaandika. Eti? Watabeba your burdens and the cross. Four. Watakupa connection. And the five, watakuadvertise. And the last one, six, They will change your seasons. Kwa hayo machache, simama kwenye miguu yako. Nataka uinue sauti yako na umwambie Mungu, as I conclude, there will be always a relationship between what you want to be and the people you will meet. Kuna uhusiano katika maisha kwa kile unataka kuwa na watu ambao utakutana na wao. If you want to be 1, 2, 3, Mungu lazima akurealign ukutane na watu wa aina hiyo. Nataka uinue mikono yako juu katika mchana wa leo unapomwambia Mungu, nitumie watu. Daudi alitumiwa watu.